Leo ni siku ambayo niko nyumbani, na ninapokuwa nyumbani hivi basi miongoni mwa shughuli ambazo nazifanya ni kufanya usafi, na miongoni mwa shughuli zenyewe za kufanya usafi ni kukata nyasi. Nyasi zimeshakuwa na huwa nafanya mara moja kwa wiki. Unaweza ukamlipa mtu na mtu akija hapa, akija kufanya kukata nyasi hizi kwa mara moja, kwa maana masaa labda mawili au dakika au saa moja hivi, anaweza kukutoza $50. $50 zidisha mara 2300 kwa pesa ya Tanzania, ni kama 100,000 hivi. Sasa unawezaje kulipa 100,000 wakati unaweza ukafanya wewe? Na mimi nikifyeka hapa itakuwa ni mazoezi pia, najenga afya ya mwili wangu. Kwa hiyo ni sawa na mtu ambaye angeenda gym kufanya mazoezi akatoka na jasho na nini, wote tuko sawa. Mimi nimefanya hapa, nimefyeka kwa kutumia hii mashine yangu. Hii mashine sasa, sikiliza, hii mashine inauzwa $200. Kwa hiyo yule mkata nyasi akija kwa wiki, akija mara nne, ina maana umemlipa $200. Sasa hizo $200 tayari mimi nimeshanunua hii mashine. Hii mashine inauzwa $200 dukani nikienda kununua. Washa. Washa hapo. Kwa hiyo kwa nini nisinunue mashine kwa $200 alafu nifyeke mwenyewe? Kwa sababu nafanya mazoezi, naweka afya yangu safi. Sasa na mtu ambaye ameenda gym, mambo yanakuwa uzuri, na hivi ndivyo ninavyoanza.
Yeah.
Na unaweza kufanya mazoezi pia kama hivi.
Oh yeah.
Narudi hapa. Yes. Safi. Lakini kitu kingine ni kwamba hapo ninapotazama huu upande kuna nyasi hizi ambazo nyumba zote zimewekewa hizi nyasi, lakini kazi ya kuzikata ni wewe. Sasa tulichofanya hapa ni kwamba tulichukua sehemu alafu tukaweka mboga mboga. Hapa kuna mchaichai ambao tunatumia kama kifungua kinywa, mchaichai huu kabisa. Alafu hapa kuna mchungwa, japo bado haujanawili nawili sana, huenda udongo bado haujatulia kidogo, lakini huu ni mchicha ambao tumekuwa tukivuna, pengine naona umekomaa sana na wadudu wameshaharibu, lakini baadaye tutakata alafu tunatengeneza. Lakini jambo ambalo tunapenda kufahamisha tu ni kwamba pia kuna bamia. Hizi ni bamia. Zoezi hili tumeanza mwaka jana na mpaka sasa hivi kuna mboga za mwaka jana ambazo tumeziweka kwenye freezer. Kwa hiyo huwa tunachukua tu tunapika. Haya, kuna huu ni mchicha, alafu hapa kuna hizi mboga. Kuna sukuma wiki.
Sukuma wiki.
Hivi karibuni.
Gimbi hilo tuliweka tu yakaota.
Ya, haya ni magimbi.
Alafu kuna mpera hapa. Huu ni mpera na unakuwa kwa kasi.
Haya, kuna huo mpera ambao tunaamini utakuwa utarefuka, utakuwa mkubwa.
Kuna nani, pilipili hoho na baadhi ya mboga mboga nyingine, majani ya maboga hayo.
Kwa hiyo ukiwa nyumbani unafanya usafi, sio unaweza, sio ukae tu kwenye TV unaangalia TV, utapata utapiamlo. Fanya mazoezi.
Kazi na dawa.
Fanya mazoezi. Saidia nyumbani hivi, fyeka. Na pia hakuna sababu ya kuamua kutoa 100,000 kwa wiki, kwa maana ya dola 50 kukatiwa nyasi, wakati hii mashine inauzwa dola 200. Dola 200 ambayo unaweza ukaitoa kwa mwezi kwa kumnunua huyo mfyekaji, lakini unanunua mashine mpaka itakapoharibika utakuwa umeshaokoa pesa nyingi.